Unadhani kwa nini shekhe? Sisi ni Waislamu, tumetoka katika mishipa ya Kiislamu, katika damu za Kiislamu, tumekulia katika familia za Kiislamu.
Ndiyo.
Nini hasa kinakuwa kinatufanya tuwe wazito na wagumu katika mambo kama haya? Kwa sababu unaweza kaona hoja ambazo hazina maslahi kwa taifa ni wepesi mtu kuzipeleka barazani kule, lakini kutoka mambo kama haya yenye maslahi ambayo yatanusuru nchi, yataleta baraka katika nchi, lakini ni nadra kuona mtu anasimama na hoja kama hizi.
Ndiyo. Tatizo letu kubwa tulipokosea ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tatabi'anna sunnatan man kana qablakum dhira'an wa dhira'an shibran wa shibran, mtakuja kuiga mila na dasturi za waliopewa kitabu kabla yenu.
Sawa sawa.
Tunawaona wazungu ndo wameendelea, naona na ni kweli wazungu wameendelea, wanatengeneza kompyuta, wanatengeneza maroboti, wanatengeneza ndege, wanatengeneza kila kitu, lakini maendeleo yako aina mbili.
Naam.
Kuna maendeleo ya vitu, material development, ndo walokuwa nayo wazungu. Wao wanatengeneza vitu, lakini wale wazungu wale ni masikini sana sana sana, masikini wa maadili. Sisi ni matajiri wa maadili na tunahitaji tuwape misaada wale wazungu katika masuala hayo.
Naam.
Sisi watatupa msaada katika fedha, lakini kwa maadili sisi ndo tuko matajiri.
Naam.
Kwa hivyo tunachotakiwa kuiga katika Ulaya ni nini? Lazima tutizame. Tuige utengenezaji wa kompyuta, roboti, tuige teknolojia. Tusiige mila na tabia ya wazungu.
Naam.
Hiyo mila na tabia ya wazungu, wazungu wako chini kabisa duniani katika masuala haya. Nchi inayoongoza kabisa katika uhalifu ni Marekani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya kamari, kwa sababu ya watu kwenda uchi, kwa sababu ya masuala kadhaa wa kadhaa.
Naam.
Na nchi za Kiislamu zote ni nchi ambazo za amani kabisa. Nchi ambayo uhalifu uko mdogo kabisa ni kama hizo nchi Saudi Arabia, Qatar na zile nchi za Kiislamu. Kwa hivyo tunapokwenda kwa wazungu tukitaka maendeleo, tutizame maendeleo yale ambayo maendeleo ya vitu.
Naam.
Sasa sisi tunaiga katika ulevi.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo mtu anaona kwamba kama kwamba kusema kwamba ulevi usiruhusiwe, kama kwamba atakuwa si mstaarabu hivi, kama atakuwa si mtu wa leo. Maana tunaona uleo ni kulewa. Maana kama unapiga ulevi unaonekana mzungu, maana uzungu ni kulewa. Kumbe uzungu ni teknolojia. Kwa hivyo tuwaige wazungu katika yale mambo.
Naam.
Sisi tunatakiwa tuwafahamishe wale wazungu kwamba hili swala ni baya, kwa sababu wenzetu kwa bahati mbaya hawana dini. Walikuwa Kristo zamani, lakini siku hizi wameacha ule Ukristo.
Naam.
Kwa hivyo ile dini, yani masuala ya Mungu na mtume na maadili, wao hawana kabisa.
Bila shaka taifa ambalo ulevi umeenea katika taifa hilo linakwenda kwenye hasara kubwa au liko kwenye hasara kubwa.
Ndio.
Lakini turudi sasa kwa mujibu wa dini.
Ndio.
Nini hukumu ya anayeuza ulevi, anayebeba ulevi, anayetoa leseni ya kuuza ulevi, anayeshiriki katika jambo lolote ambalo linahusiana na ulevi?
Ya kuuza ulevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana ala al-khamri ashara. Katika masuala ya ulevi wamelaaniwa watu 10.
Naam.
Na neno laana linapokuja pahala popote, maana yake ni kwamba huyo mtu hatoingia peponi na ataingia motoni, na biashara yake ni haram na kila kitu chake ni haram.
Naam. Naam.
Kwanza anayeukama ule ulevi katika kiwanda. Kwa hivyo mfanyaji wa kazi katika kiwanda cha ulevi wote wamelaaniwa, kwa maana kwamba pato lao ni haram na wanakula haram na wanaishi katika haram. Na ikiwa mtu anakula katika haramu, anaishi katika haramu, dua yake haikubaliwi, ibada yake haikubaliwi. Kwa mfano kama anaswali na yeye anafanya kazi katika kiwanda cha ulevi, ile swala hatoulizwa, lakini hatopata faida ya swala yoyote wala ya funga wala kitu chochote, kwa sababu yumo katika laana. Na mtu ambaye kipato chake ni cha haramu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema makazi yake ni motoni.
Naam.
Halafu vile vile anayeuchukua ule ulevi, ikiwa kiwandani au gari. Zamani zilikuwa gari za abiria ndo zinachukua ulevi, zinapeleka shamba, tukapiga makelele sana.
Ni kweli.
Alafu ni kinyume na utaratibu wa kiustaarabu wa abiria wa ndani tele, alafu juu umeweka chupa za ulevi, alafu unauchukua tena katika nchi ya Kiislamu. Alhamdulillah, nashukuru hili limesikilikana. Kwa hivyo nani, lakini kuna gari maalum kazi yao kubeba ulevi. Kwa hivyo hao ni watu pia vile vile wanalaaniwa.
Naam.
Alafu wanaouza ulevi, ikiwa wewe kazi yako ni baa, Sasa hivi baa ziko nyingi, wewe kazi yako baa. Mle baa hata kama unasafisha, ama hata kama unauza juice, hata kama unafanya ile kwenda baa pia ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwenda baa kununua maji, yale maji ya kunywa, madhali ni baa, basi vile vile ni haramu. Na hilo niliwahi kulipata Tanzania bara. Safari moja tulikuwa tumeenda sisi, tulipofika pale ni Waislamu, tukawa tunataka soda. Sasa katokea Mkristo, wale watu wakasema basi wapelekeni pale baa wakapata soda.
Naam.
Wakasema Waislamu hawanywi soda baa.
Naam.
So, kwa hivyo kwenda kunywa soda baa vile vile ni haramu.
Na watu wengi wana misemo kama hiyo.
Na
Wakuambia ukitaka chakula kizuri basi nenda baa. Mimi nakwenda kula chakula tu, kwa haijuzu.
nenda baa, hiyo haifai, ni haramu.
Naam.
Alafu vile vile wale ambao wanamiliki yale mabaa, watu wengine wana akili ya kwamba mimi nani na hoteli yangu lakini nina wazungu, kwa hivyo madhali wazungu wao, yani wewe madhali ni mwenye kumiliki hoteli lazima usiuze ulevi. Ukiuza ulevi, japo ukimuuzia mzungu ni haramu.
Ni sawa sana yule mwenye gari. Yeye anayo gari lakini yeye ni tajiri nyumbani, lakini gari yake kazi yake ni kupakia ulevi.
Ulevi. Kwa hivyo kipato chake kinakuwa ni haramu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hizi hoteli zetu ambazo zimemilikiwa na Waislamu tuhakikishe kama hakuna ulevi.
Naam.
Na alafu anayeandaa katika ule ulevi akamwandalia mtu, halafu anayeshiriki katika ulevi kwa njia yoyote ile. Kwa mfano kama yeye anahusika katika yani kutoa vibali vya ulevi, naona yeye ndo anatia sign, kwa hivyo vile vile naye anashiriki katika yoyote atakayeshiriki katika ulevi moja kwa moja, basi amelaniwa.
Kwa sababu naam. Tuna vijana wengi wa Kiislamu ambao wanafanya kazi mahotelini na katika migahawa hizi bar.
Ndio.
Kumbe hata ile kubeba kumpelekea anayekunywa.
Kubeba pia kumpelekea mtu ni haramu. Hata kama wewe uko katika cafeteria, yani wewe si kazi yako ulevi, lakini uko katika cafeteria fulani, ile cafeteria imo ndani, akaja akakwambia kama hebu kanunulie nani pale ulevi.
Naam.
Unaona? Ukenda ukauchukua ulevi ukampelekea, basi na wewe umeshiriki. Au mtu yupo hapa njiani akauza baa iko wapi hapa? Ukamwambia ile pale.
Na wewe umo.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye atamsaidia mtu katika kufanya jambo ovu, na yeye atapata sehemu ya ule uovu. Kwa hivyo tujue kwamba huu uovu umeenea kwa watu wengi.
Naam.
Alafu vile vile viongozi watakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa nini nyie mkakubali? Of course watasema maana yake kwa sababu demokrasi, watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali majawabu hayo, na Mwenyezi Mungu ni mkali. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba kuna haja sasa hivi, sababu wakati mwingine kuna mambo huwezi ukasema kwenye serikali, ukasema kwamba jamani, mimi ninakataza ulevi kwa sababu namuogopa Mungu, sababu zile sheria zitakuwa hazikubali. Na hii tunaweza tukatumia mambo ambayo yanakubali, kwamba bwana, ulevi umeleta athari katika jamii, na hilo swala wanaweza kafanya hata research, wala unaja kufanya research kubwa. Vijana wengi tu washaathirika na madhara yako makubwa. Kwa madhara haya tusimamisheni ulevi, na hatutoyumba hata siku moja kwamba tutakosa mapato. Mwenyezi Mungu atatuwezesha, tutapata mapato mengine. Anayewezesha mapato ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio watu. Na watu wajiulize hasa kuanzia hayo mapato ya ulevi yalipoanza, hii nchi imepata baraka gani?
Naam.
Sasa hivi pesa unazo nyingi, lakini 10,000, 15,000, hata laki nenda nayo dukani sasa hivi, utafikiri umeibiwa hiyo pesa, kumbe umenunua mchele. Mimi nakumbuka nilipooa nitakwambia bei ya mchele.
Naam.
Wakati huo jamaa walikuwa wananiambia anaoa huyo, wale watani wangu wananitania.
Naam. Naam. Naam.
Mchele shilingi 100 kilo. Shilingi ngapi?
100.
100 kutoka ngapi? 70.
Allah.
Shilingi 70.
Naam.
Mchele sasa hivi unakuwa shilingi ngapi? 100.
Naam.
Wanaambia utaona mchele shilingi 100. Nafikiri vijana pia tuwape faida hizi daladala.
Naam.
So wewe unafikiri daladala zilipoanzishwa ilikuwa ni gari ambazo zinatoa nauli ya shilingi 5.
Naam.
Shilingi ngapi?
5.
5. Wakati huo pesa ya Tanzania shilingi 5 ilikuwa sasa wana $1. Kwa hivyo unaingia kwa shilingi 5 ikaitwa dala dala, yani dola dola.
Asante.
Sasa tuone maana yake jinsi Mwenyezi Mungu anavyotuondolea baraka katika masuala haya.
Naam.
Kwa hivyo na baraka haiji tu katika mapato, katika nini, lakini katika maisha pia. Uhalifu unapanda katika kiwango kikubwa. Ukipanda uhalifu inabidi tupate askari wengi. Tukipata askari uhalifu bado unaendelea. Maana tutakuwa tuna matumizi makubwa makubwa makubwa, hatuwezi kufanikiwa. Madhali sisi ni Waislamu 90%, hatuwezi kufanikiwa hata siku moja tukiruhusu ulevi. Hilo hatuwezi kufanikiwa. Itakuwa Qur'ani imesema nini? Imesema la'allakum, ili nyinyi tuflihuna, mfanikiwe, mwachane na ulevi. Kwa hivyo hoja hasa iliyokuwapo hapa ni kwamba nafikiri watendaji wa serikali, watendaji kwa sababu rais mara nyingi anakuwa ni mtu wa juu, wakati mwingine mambo kama haya inabidi apelekewa.
Na naam.
Unaona mawaziri, makatibu wakae wapange mpango ambao utaiondosha Zanzibar moja kwa moja katika ulevi.
Na mara nyingi shekhe, wakati mwingine tuna appointment mahali au umealikwa mahali, unaenda kwenye meza unakuta waliokualika au rafiki zako wana vilevi pale, lakini wewe si mnywaji, lakini katika majlisi ile na wako pale, utakaa mezani, mtazungumza, utakunywa maji, utakunywa soda, lakini wenzako wabadilishana chupa pale.
Ndio. Ndio. Watakuwa na ulevi.
Nini hukumu yake?
Hukumu yake ni kwamba Uislamu umekataza kula meza moja na mtu ambaye yeye ni mlevi. Yaani katika kile ile meza yako ikiwa upo ulevi haifai kula. Hata kama wewe unakula vyakula vyako vya kawaida, halafu wewe hata ule ulevi hufanyi nini? Hugusi wala unanili. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni haifai moja kwa moja. Kwa sababu kama ilivyo, maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza fajitanibuhu, jiepusheni. Yani ijitanibu manake uwe mbali kabisa. Na kama ilivyozungumzwa kwamba kukaa meza moja na ulevi haifai, kuhudumia ulevi haifai, kuchukua ulevi haifai, kufaidika kwa ulevi haifai. Ina maana yake ikiwa mmeweka pasahani, wewe una soda yako na yule ana bia yako, mnakunywa pamoja, basi hapo unapata haramu, kwa sababu unakuwa umekaribia ulevi, na ulevi wote ni shetani yupo pale. Na inawezekana baadaye na wewe ukapenda. Unaona, watu wengi walikuwa walevi wameanza hivyo hivyo kushirikiana na mtu ama kunywa onja kidogo basi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hukumu yake vile vile haifai kabisa,
Na ndio maana nikataka kuuliza, katika Uislamu kuna nafasi ya mtu kuonja kidogo?
hairuhusiwi. Maanake kuonja ni kukaribia, kwa sababu watu wengine wanakuwa wanasema kwamba bia ukanywa nani kidogo tu ile inakuwa haileweshi.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kinachochelewesha kingi chake na kichache chake ni haramu.
Naam.
Kwa hivyo hakuna nafasi ya ulevi katika Uislamu, ya kunywa ulevi, nafasi hiyo haipo kabisa. Na kuhudumia ulevi na kuruhusu ulevi. Na hii watu wengine wanaweza wakasema kwamba lakini Katari ni nchi tajiri, kwa hivyo zinaweza zika nanili. Utajiri hauji hivyo. Utajiri unakuja katika kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu. Hata na sisi kama tuta sacrifice, tutabihi moyo, tukasema bwana hatutaki ulevi. Japo tukaanza kwa stage ile ndogo ndogo ya kupunguza kidogo kidogo, kupunguza kidogo kidogo, kupunguza kidogo kidogo. Kuna siku kutakuwa hakuna ulevi. Mungu atatufungulia baraka nyingine. Inawezekana kuna baraka nyingi hizi hatuzipati kwa sababu ya kwamba tumemuudhi Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo mimi ninasema, nchi yoyote ya Kiislamu, yoyote madhali ni ya Kiislamu, haiwezi kabisa kufanikiwa ikiwa inaruhusu ulevi. Hilo suala haliwezekani.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.